Ni Jumatano ya Agosti 3. Karibu katika matangazo yetu ya usiku wa leo. Ni Azam News, mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi Ivona Kamuntu.
Kama ilivyo kawaida kwenye lugha ya alama, hivi leo tupo na Claudia Mwakatobe.
Kupanda kwa mafuta kunatuathiri sana.
Tumeona mwendelezo wa mfumuko wa bei ya mafuta.
Ni vilio kila kona, bei ya mafuta ikizidi kupaa, huku gharama za maisha nazo zikisonga mbele.
Serikali ya washusha presha wananchi utaratibu wa matibabu ya bima ya afya nchini.
Mfuko makusudi yake ni kuendelea kuziba gap.
TACAIDS yatoa ufafanuzi baada ya wafadhili kuanza kujitoa kuweka fedha kwenye ukimwi, malaria na kifua kikuu.
Na DR Congo yashinikiza MONUSCO kumfukuza msemaji wao wakimtuhumu kutoa kauli zenye utata. Nikwambie tu kwa habari zaidi unaweza kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Azam TV TZ.
Naam, na sasa tuanze na taarifa ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ameiagiza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kutatua changamoto mbalimbali za wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo ili kuchochea biashara katika soko hilo linalotegemewa na wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Dr. Nchemba ametoa maagizo hayo mara baada ya kufanya ziara ya ghafla katika soko hilo. Wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wameeleza changamoto zao mbalimbali zinazowakabili ikiwamo madai ya kushuka kwa biashara ya nje kutokana na ukaguzi wa mara kwa mara unaofanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa wafanyabiashara wa kigeni, ukaguzi ambao umedai si rafiki kwa ustawi wa biashara zenyewe. Akijibu hoja za wafanyabiashara hao waliokuwa wakimshangilia mara kwa mara, waziri huyo ameiagiza TRA kukutana na wafanyabiashara hao ili kutatua kero mbalimbali zinazowakabili, huku akiwaonya watumishi wa TRA wasiokuwa waaminifu kuacha tabia hiyo mara moja.
Changamoto kubwa ambayo mamlaka inapata ni swala la utoaji wa risiti sahihi, na kama unavyojua sheria inasema kwamba anayeuza anapaswa atoe risiti sahihi na anayenunua anapaswa apate risiti sahihi. Sasa hilo na ukifuatia jinsi mlivyokuwa mnachangia hapa, imeonekana wazi kabisa kabisa kwamba ni watu wachache, wafanyabiashara wachache ambao wanatoa risiti kamili na kila wakati. Haya, hawapo. Sasa kama tunasema hawapo, tuangalie upande mwingine sasa ni namna gani sasa kazi ilivyokuwa kubwa kwa upande wa TRA.
Hebu tuepuke sana kuchukua hatua yeyote inayoweza kuua biashara ya mtu. Tuepuke hiyo, tuepuke. Na ninachosisitiza kwamba atakwepo wanaokosea, akishakosea tukishachukua kumbukumbu zake, acha biashara iendelee, alafu hayo ya kiutawala tufanye na yeye. Wale wanaochukua hela kwa niaba ya serikali alafu wanageuza kuwa ni ya familia yao, na watafuta sana, na watafuta sana, na watafuta sana wale wanaochukua rushwa, na watafuta sana, na watafuta sana. Wewe ukipata mtu wa aina hiyo, weka na kumbukumbu vizuri zenye ushahidi. Hapo ndo tutatiana adabu. Tutawapangua wa aina hiyo na mahakamani watafika.
Dkt. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania yani TACAIDS imesema itatumia mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi yani ATF kama mbadala wa kuziba pengo la upungufu wa fedha zinazotolewa na wafadhili katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo. TACAIDS imetoa maelezo hayo mara baada ya ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya ukimwi yani UNAIDS kubainisha kuwa miaka mitatu ijayo wafadhili wataelekeza fedha nyingi kwenye maeneo mengine ya ugonjwa ama athari za COVID-19 Homa ya nyani, vita vya Ukraine na majanga mengine, na si sekta ya ukimwi, malaria wala kifua kikuu. Mwaka 2019 Tanzania ilipokea mgao wa shilingi trilioni 1.33 kutoka mfuko wa kimataifa kwa maana ya Global Fund wa kupambana na ukimwi, kifua kikuu na malaria.
Huu mfuko makusudi yake ni kuendelea kuziba gap, yani ile pengo ambalo linajitokeza katika hela ambazo wafadhili wanatuletea hapa nchini. Sasa hivi kama serikali tunaendelea na majadiliano mbalimbali kwa ajili ya kutafuta chanzo endelevu kwa ajili ya mfuko huu, na hiyo ndio itakuwa ni solution ya kudumu, na naamini kabisa kwamba kuna wakati tutakapofikia mwafaka sahihi, basi tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari namna gani ambavyo tumefikia mwafaka, ni eneo gani ambalo tunafikiri itakuwa ni chanzo endelevu kwa ajili ya kutunisha huu mfuko.
Kuzidi kupaa kwa bei ya mafuta kumepokewa kwa hisia tofauti na wananchi kuhusisha suala hilo na kuzidi kupanda kwa gharama za maisha, huku wengine wakishauri serikali kusaka namna nzuri ya kunusuru suala hilo. Bei za mafuta zimekuwa zikipanda takriban kila mwezi kuanzia mwezi Januari mwaka huu, licha ya serikali kuja na uamuzi wa kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 100, bado bei hiyo inakwenda juu.
Jumatano ya kila mwanzo wa mwezi, Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA hutangaza bei ya mafuta, na jana ilitangaza bei ya nishati hiyo kwa mwezi Agasti, ikionyesha kuwa bei imepanda ikilinganishwa na mwezi Julai.
10,000 hata lita 3 hupati. Hivi hayo maisha yatakuwa ya aina gani? Wote tutaenda kugombea madaladala saizi. Ni ngumu sana kwa kweli. Na haya mafuta jinsi yalivyopanda, bado na vitu vingine vingi vitapanda kwa kisingizio hicho cha mafuta.
Mafuta yakipanda bei na vitu vinapanda bei. Mara unaambiwa hii sukari kiasi fulani, mkate utaambiwa kiasi fulani, boda boda utaambiwa kiasi fulani, kama ni teksi utaambiwa kiasi fulani, usafiri wa daladala kama hivyo ulipanda bei.
Mafuta jinsi yalivyofikia kwa kweli ni hali mbaya, kwa sababu asia abiria bei zetu tunazopakia ni zile zile, hazijabadilika.
Ukiwaambia bei bwana imebadilika sasa hivi mafuta yamepanda, waelewi. Wanakwambia bwana hamna, mengine mnatunga wenyewe. Ambia mwe mnaangalia hata kwenye mabango ya sheli, mwe mnaangalia kama tunatunga au la. Lakini wanakuwa waelewi. Sasa inakuwa ni ngumu kwetu.
Tumeona mwendelezo wa mfumuko wa bei ya mafuta ambao umekuwa ni mfululizo zaidi. Hivyo Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania tumeliona hilo, na hivi sasa kamati ya utendaji ya chama iko mbioni kufanya kikao kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kuishawishi serikali ili iweze kuona kama hii ni changamoto kwetu watu wa huduma ya usafirishaji, ili yaweze hata kupungua kidogo mafuta.
Rafael Mgaya, mwenyekiti wa chama cha waagizaji na wasambazaji wa mafuta, anaeleza sababu za ongezeko hilo.
Mafuta ambayo yanatumika mwezi huu wa 8 ni mafuta ambayo tuliagiza mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mafuta katika soko la dunia yalikuwa na bei kubwa sana. Ilikuwa kwa wastani, ilikuwa kwa pipa ilikuwa ni dola 120 ambayo ni ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana unakuta kwamba bei zimepanda. Ukiangalia kwenye trend katika soko la dunia, bei zinapungua kwa maana ya bei za pipa la mafuta. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba premium, kwa maana kwamba ile gharama ya kuagiza mafuta kuleta nchini, kwa maana ya usafirishaji, gharama za bima, lakini pamoja na yes, usafirishaji pamoja na gharama za bima na ile faida ya mletaji, yani yule supplier anayeleta mafuta nchini, zimeongezeka sana. Sasa huenda hata mwezi wa 9 bado hali ikawa tete. Kitakachotakiwa kufanyika ni kuelekeza nguvu zaidi katika nishati mbadala.
Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi wakati bei ya mafuta ikizidi kupaa, sasa wananchi wamegeukia matumizi ya gesi katika vyombo vya usafiri ambao unaonekana ni nafuu zaidi, lakini changamoto iliyopo ni uhaba wa vituo vya kujaza gesi hapa nchini, na hivyo serikali inahimizwa kuviongeza kwa wingi.
Kwa mimi ni nzuri sana, inanisaidia sana budget, ile pesa unafanya mambo mengine, ila kwa kituo hichi kimoja ama vile havitoshi, ni bora vikawa vingi zaidi na zaidi, kwa sababu unaweza nikajaza gesi nikafika Tanga kwa mfano, nataka nirudi Dar, narudi vipi?
Changamoto kubwa ni foleni. Magari yameongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo foleni imekuwa kubwa pale sehemu za kujazia. Kwa hiyo manake demand ya watu kuhitaji huduma imeongezeka, na kama demand imeongezeka, Tunahitaji kuwa na vituo zaidi ya viwili ambavyo vipo kwa hivi sasa.
Ndani ya mwezi mmoja na nusu mnaweza mkafunga gari 120 mpaka 150. Lakini kwa pia kiwango cha ujazaji wa gesi asilia kimeongezeka. Kadri watumiaji wanavyoongezeka ndivyo kiwango cha ujazaji wa gesi asilia kwenye kituo chetu inavyozidi kuongezeka. Wakati tunaanza kituo zamani tulikuwa tunajaza magari 70 mpaka 90 kwa siku, lakini sasa hivi tunajaza gari 170 mpaka 250 kwa siku.
Mwaka huu tumeshatangaza tenda na tunafungua tenda wiki hii ya kujenga vituo vinne. Sasa hivyo vituo vinne vitazalisha vituo vingine vidogo vidogo maeneo mbalimbali. Lengo ni kuongeza ule wigo wa matumizi ya gesi asilia. Na jana nilikuwa na kikao na kampuni moja ya Egypt, ya Misri, wanaitwa Taka. Taka na wenyewe wako interested kuwekeza katika usambazaji wa gesi hiyo ya CNG na vile vile katika kujenga miundombinu ya kusambaza gesi asilia kama ambavyo nimesema hizo kampuni za India. Kwa hiyo sasa hivi tumeona kuna uhitaji mkubwa na kuna interest kubwa sana kwa makampuni kutoka nje kuwekeza katika usambazaji wa gesi na especially kwenye CNG pamoja na usambazaji wa gesi ya mabomba kwenye miji.
China imesema itajibu mapigo ikidai itawaadhibu wale wote wanaowachokoza katika maeneo ambayo wapo chini ya himaya yao. Kauli hiyo ya China inakuja mara baada ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kuhitimisha ziara yake huko Taiwan, huku akisisitiza kuwa msimamo wa Washington kuendelea kukiunga mkono kisiwa hicho kwa kuheshimu demokrasia na uhuru wao.
Please rise, ladies and gentlemen, the President and the Speaker have arrived.
Katika siku ya mwisho ya ziara yake, Spika Pelosi amekutana na rais wa Taiwan, ambapo pande hizo mbili zikawa na mazungumzo juu ya ushirikiano madhubuti kati yao. Ni katika mazungumzo ya wawili hao likaibuka suala la demokrasia na uhuru wa Taiwan ambayo inajitawala.
Pamoja na kuzongwa na vitisho vya kijeshi, Taiwan haijalegeza msimamo. Hatutaacha kamwe kupigania uhuru wetu, huku tukiendelea kuilinda demokrasia yetu. Wakati huo huo, tupo tayari kushirikiana na wapenda demokrasia wote duniani ili kulinda misingi yake.
We have to show the world.
Tunapaswa kuionyesha dunia, na hilo ni miongoni mwa sababu za ziara hii, kwamba tuionyeshe dunia mafanikio ya watu wa Taiwan na ujasiri wao wa kuibadilisha nchi yao ili iwe ya kidemokrasia zaidi. Sisi tunaunga mkono hadhi yenu na hatutaki lolote liikumbe Taiwan kwa kutumia nguvu.
We don't want anything to happen to Taiwan by force.
Lakini wakati Marekani na Taiwan wakiyasema hayo, China haijakaa kimya, ambapo waziri wake wa mambo ya nje akiwa ziarani Cambodia amesema wanaowachokonoa hawatasalimika.
Hili halikubaliki. Marekani inaingilia uhuru wa China kwa kile inachokiita kuwa ni demokrasia. Rais wa Taiwan na wenzake wanajiweka karibu na Marekani na kupuuza haki za kitaifa. Tabia hizi zinazoendelea mara kwa mara hazitabadili dhana ya China moja na hazitabadili historia ya kwamba Taiwan haiwezi kuepuka kurejea nyumbani kwao. Wale wote wanaochezea moto hawatakuwa na mwisho mwema, na wanaoikwaza China wataadhibiwa.
Wakati China ikitoa msimamo huo, imefanya pia mazoezi ya kijeshi ya anga, baharini na nchi kavu katika maeneo yanayoizunguka Taiwan. Nayo nchi ya Urusi ambayo ni mshirika wa karibu wa China imeonyesha kukasirishwa na ziara ya Spika Pelosi kwa kile inachokisema ni kuingiliwa kwa mambo ya ndani ya Beijing. Wakati taharuki ikijitokeza kati ya China na Marekani, Umoja wa Ulaya EU umesema mvutano wa mafahari hao wawili unapaswa utatuliwe kwa meza ya mazungumzo. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesitisha utaratibu mpya kwa wagonjwa wanaotumia bima za afya za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ulioanza kutumika Agosti mosi mwaka huu. Utaratibu huo mpya unamtaka mgonjwa anayetumia kadi za NHIF kutibiwa kwenye hospitali moja kwa kutumia kadi hiyo hiyo katika hospitali nyingine mpaka apewe rufaa au mpaka siku 30 zimalizike.
NHIF wanayo hoja ya kutaka kudhibiti gharama zisizo za lazima za matibabu.
Lakini nilichowaelekeza sasa hivi, na katibu mkuu yuko hapa, kaimu katibu mkuu, nimeitaka NHIF kusimamisha utaratibu walioanza leo mara moja. Sasa hivi actually nimesimamisha. Tena wala sema, yani kwa hiyo kama kuna mfumo ufungulie. NHIF ninawataka wakae na wadau wao, watoa huduma za afya wa serikali na binafsi, wajadiliane kwamba tumeona kuna changamoto 1 2 3 4 5, tukubaliane tunakwenda kuitatua changamoto hii vipi. Kwa hilo swala nimeshalisimamisha, nadhani umeshamwambia pia.
Nimeshapokea, nishamwambia tayari.
Kwa hiyo hoja wananchi waendelee kupata huduma, lakini pia tuwaombe wananchi. Unajua hata ile kuhangaika, umetoka asubuhi leo siku moja unaenda zaidi ya hospitali 5 6. Hapana. Hebu kwanza pale unapotibiwa kama umeandikiwa, hebu kwanza tumia zile dawa za pale alafu uone zimekusaidia au hazijakusaidia. Kwa sababu mwisho wa siku pia tunaweza kwenda kuzalisha tatizo kubwa la usugu wa matibabu. Umeenda kwenye hospitali hii leo umeandikiwa dawa hii, kesho unakimbia unadhani hujapona, unaona nyingine. Kwa hiyo ndio maana nasema NHIF hoja wanayo, na kabla hajaanza kuleta utaratibu walete wizarani.
Na basi tuliangalie hilo hapa studio. Tumemwalika Dr. Elisha Osati, yeye ni mdau wa sekta ya afya. Karibu sana.
Asante sana Ivana.
Kwani utaratibu ulikuwaje hapo mwanzoni kabla ya NHIF kuja na ili tamko?
Nafikiri utaratibu ulikuwa inaruhusu kama mgonjwa, mtu mwenye kadi ya NHIF alikuwa anaweza kwenda kupata matibabu kwenye hospitali mbalimbali na kumruhusu kufanya vipimo bila kuwa na vikwazo tofauti tofauti. Kwa hiyo hii iliyokuja sasa ni kwamba ilimtaka mgonjwa, yani akitaka kwenda kumwona daktari mwingine tofauti na yule wa mwanzo kwenye hospitali nyingine, ilikuwa inazuia.
Tofauti na yule ambaye anamuona
Lakini pia kwa mfano kwenye vipimo, kwa sababu kwenye taarifa yao ya NHIF ilikuwa ni kwamba kwa mfano daktari umemwona mgonjwa alafu kamwandikia dawa ukamwambia kwamba harudi baada ya labda mwezi au miezi mitatu.
mwezi.
Wale kwa mfano wenye magonjwa sugu, ilikuwa ni kwamba akija, walitaka kwamba mgonjwa akija, yani umuongezee dawa tu bila kusikiliza matatizo mengine, na ukitaka kusikiliza matatizo mengine manake aanze mwanzo.
Manake aende aanze mwanzo.
Ambayo hiyo sasa, unajua kwa mfano wagonjwa wenye magonjwa sugu kama magonjwa ya pressure au kisukari ni wale wagonjwa ambao kila wanapokuja wanatakiwa ujue kwamba maendeleo yake yakoje, dawa zimemsaidiaje. Lakini pia kwa mfano unajua ukizungumza kwa mfano ugonjwa wa figo, kinachochangia kwa 70% ni magonjwa kama magonjwa sugu kama pressure au kisukari. Kwa hiyo usipomfollow yule, kumfuatilia yule mgonjwa wako, kufanya vipimo, kuangalia maendeleo yake, kwa kitaaluma inatuletea changamoto kidogo. Kwa hiyo nafikiri ndio haya sasa ambayo umeleta mkanganyiko huu mkubwa mpaka Mheshimiwa Waziri kuweza kuingilia.
Sawa, Waziri Ummy anasisitiza kwamba wakae na wadau. Wadau ni pamoja na wewe. Ingekuwa ni sasa hivi mnakaa, ungewaambia nini NHIF?
Nafikiri swala la NHIF ni swala pana sana ambayo inahitaji national dialogue, yani inahitaji tuwe na mjadala mpana, kwa sababu tunajua NHIF kweli kwa gharama zao sasa hivi jinsi wanavyotoa huduma, kila mwaka mfuko unapungua kwa 5%.
Mjadala wa kitaifa.
Kwa hiyo itafika mahali tusipochukua hatua thabiti, maanake mfuko unaweza ka collapse na tukashindwa pa kwenda. Kwa hiyo nafikiri wadau kuweza kuangalia namna gani kuweza kudhibiti matumizi mabaya ya mfuko kwenye vituo vyetu vya hospitali, kwa sababu inawezekana kuna vituo vingine ambavyo vinatumia vibaya ile opportunity ya NHIF. Lakini pia unajua bei ya soko kwa mfano za dawa na vifaa tiba zimebadilika. NHIF wanaweza wakapunguza gharama au kaongezeka. Kwa hiyo ndio maana inahitaji dialogue ya pamoja ya actually ya kitaifa ya wadau tuweze kuona tunaenda wapi. Lakini hapa pia inakuja swala la, kwa sababu wanaochangia mfuko kwa sasa hivi ni 8% ya Watanzania. Nafikiri ndio inakuja sasa umuhimu ule wa bima ya afya kwa wote.
Ya pamoja.
Kwa hiyo tunasubiri ile sheria ya bima ya afya kwa wote ili sasa wadau waweze watu waweze kuchangia na wanaochangia wawe wengi, kuongeza mfuko uwe mkubwa zaidi kuweza kutusaidia kwenye haya matatizo yote ambayo tunayaona. Yeah.
Okay. Kwa hivyo angalau sasa italeta mwangaza na afya ya mfuko endapo wadau wataongezeka zaidi.
Yeah, kwa sababu wanaochangia sasa hivi ni 8%.
Ni wachache.
Ni wachache sana. Lakini ile sheria itakapokuja, maanake itakiwa watu wengi waweze kuingia kwenye mfuko kuweza kuongeza.
Sasa hilo sio jambo la leo, unajua. Maana inabidi kusubiria mchakato wenyewe, sijui ulisimamiaga wapi.
Yeah, sio jambo.
Inabidi usubiriwe ufike. Wakati huo wote NHIF itakuwa inaendelea kupumulia ICU unajua.
Yeah, ni kweli, lakini tunasubiri hiyo sheria kwa sababu tuliambiwa kwamba ingekuja kwenye bunge iliyopita, lakini bahati mbaya haijaja.
Lakini
Tunaisubiri tena, imeshaenda bungeni mara nyingi ikatolewa. Tunaisubiri na hatujajua kwamba tatizo liko wapi. Lakini kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, kwa hali ambayo NHIF nayo, lakini pia mifuko inayo, kwa sababu ukumbuke sasa hivi wagonjwa wanahangaika sana. Yaani kwa mfano wiki hii wagonjwa wameenda kwenye vituo wakuta kadi zao hazifanyi kazi. Kwa hiyo wakashindwa kupata huduma. Kwa hiyo imeleta mkanganyiko mkubwa sana. Kwa hiyo katika kipindi hiki nafikiri ni kipindi muhimu sana NHIF kuweza kukaa na wanataaluma, wakae na wenye hospitali binafsi, lakini pia na hospitali za serikali, ili kuweza kukubaliana namna bora ya kuweza kwenda kwa pamoja, kuliko kuamua tu upande mmoja kwamba wao wameamua kusitisha, wanaopata tabu ni wananchi. Kwa hiyo lazima tuweze kukutana na kuweza kujadiliana kama wadau ili kuweza kuelekeza namna gani wananchi wetu wapate huduma bila kupata bugudha mbalimbali.
Sasa.
Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi kama hatua ya awali kabisa NHIF ikutane na wadau kama anavyosema Mheshimiwa Waziri.
Sasa.
Na wadau wanajulikana: wanataaluma, wenye hospitali binafsi, wenye hospitali za serikali na wengine wote ambao wanatumia, hata wananchi ambao ni wadau, ili kuweza kutoa maoni yao mbalimbali na kuweza kusaidia hii hali tusiingie kwenye crisis.
Wagonjwa. Asante sana Dr. Elisha Osati. Yeye ni daktari lakini vile vile ni mdau kama ambavyo ameainisha.
Naam, unaendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Mimi ni Baruan nikiwa na Ivona pamoja na Claudia anayetuongoza kwenye lugha ya alama. Tutakaporejea, miongoni mwa habari zingine ni pamoja na wauza samaki wangu wa kilio mbele ya Chongolo wakilalamika kuondolewa sokoni, na Dkt. Mwinyi awapa somo waalimu huku akigusia maendeleo ya sekta ya elimu huko Zanzibar.
Unaendelea kuangalia Azam News. Mimi naitwa Ivona, niko na Baruan pamoja na Claudia kwenye lugha ya alama. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendelea kuweka sera na mazingira rafiki ya uwekezaji ili kuwezesha upatikanaji nafuu wa nishati ya mafuta na gesi nchini ili kuwanufaisha wananchi. Ameeleza hayo katika ufunguzi wa kongamano la kimataifa la nishati linalofanyika kwa siku tatu Dar es Salaam, likimulika fursa na ushirikiano katika sekta ya nishati na kukutanisha zaidi ya wadau 1000 wa nishati kutoka maeneo mbalimbali duniani.
Umeme tulionao utaimarika na utaongezeka, tena utakuwa gharama nafuu, na ndio kwa sababu serikali sasa tunapeleka mpaka vijijini. Tuna uhakika wa kupeleka umeme vijijini, na tumeendelea kuhamasisha Watanzania kila mmoja kwenye nyumba yake aweke umeme. Hatuna shida ya umeme kwa sasa, kwa sababu taratibu zetu na wadau wetu wanaofanya kazi na sisi wanaendelea. Lakini pia kwenye sekta ya mafuta mmeona tuna mradi mkubwa kutoka Uganda kuja Tanzania. Mradi ule unaendelea vizuri na kampuni ambayo inashiriki kamilifu ya Total imejipanga vizuri kwa serikali zetu mbili za Uganda na Tanzania.
Kwa hiyo ni wadau muhimu katika hii sekta ya energy, na ndio maana tukaona tuitumie fursa hii kuja kukutana na Watanzania, wadau wengine, kubadilishana mawazo, kujua kinachoendelea na sisi tuweze kujieleza ni vitu gani tunafanya, mipango ikoje, challenges zikoje na tuna mipango gani siku za usoni kuendelea kuzalisha gesi na kuendelea kuchangia kwenye uchumi wa nchi ya Tanzania.
Sekta ya nishati ni sekta ambayo ina nafasi kubwa sana ya ukuaji. Kwa sababu kama utafahamu Tanzania bado tuna megawatt 1700, tuna population au idadi ya watu zaidi ya milioni 60, na watu hawa wanataka kupata ajira. Kwa hiyo lazima viwanda viongezeke, na ndiyo sera ya serikali ya viwanda. Kwa hiyo lazima nishati iongezeke. Sasa kongamano hili linatoa fursa kuleta wabia wa sekta ya nishati, kwa maana ya wawekezaji, sisi makampuni ya utility ya umeme ya kwenye nchi, ili kujadiliana na kukubaliana makubaliano mbalimbali ya kuendeleza sekta ya nishati.
Maharage Chande, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO. Wafanya biashara wa samaki katika soko la Manyema, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, wameangusha kilio mbele ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo, wakilalamikia kuondolewa katika soko hilo na kupelekwa soko la Pasua ambako hakuna biashara. Enos Masanja na taarifa zaidi.
Nini shida?
Hapa Moshi Kilimanjaro kwa sababu ya soko la Manyema, si ndio tulifukuzwa pale.
Ni baadhi ya wachuuzi wa samaki katika soko la Manyema ambao miezi mitatu iliyopita waliambiwa kuondoka katika eneo hilo na kuhamia soko la Pasua.
Kwetu tulikuwa tuko barabarani, tulikuwa katika eneo sahihi, lakini tukafanywa mambo ambayo hayana maana, tukafukuzwa bila sababu. Tunaomba msaada wako baba, tunateseka.
Baada ya kauli ya mama huyo, katibu mkuu akamtaka mkuu wa wilaya ya Moshi Abbas Kayanda kutoa maelezo kuhusiana na malalamiko ya wananchi hao.
Ilitenga fedha kwa ajili ya kukarabati na kujenga soko la Pasua ili liweze kutumika kwa ajili ya biashara ya samaki. Sehemu ambayo wanaoisema ambayo walikuwa wanafanyia biashara ilikuwa ni sehemu ya chini ambayo hata kiafya ilikuwa sio sehemu salama. Hakuna miundombinu yoyote ambayo inaweza ikasababisha wao wafanye biashara katika mazingira yale.
Akijibu malalamiko hayo, katibu mkuu Daniel Chongolo ametoa siku 7 kwa wataalamu wa manispaa ya Moshi chini ya mkuu wa wilaya hiyo kufanya tathmini na kuandaa mchoro ili kuona zinahitajika fedha kiasi gani ili kukabiliana na changamoto hiyo.
Simamia ndani ya wiki moja, wataalamu wafanye tathmini ya hilo eneo, kama linafaa kwa ajili ya biashara wachore michoro tupate gharama ya hilo eneo kwa ajili ya kulijenga soko. Mimi ninategemea baada ya wiki moja wataalamu wako ambao najua wana uwezo huo wakituletea kupitia wewe mwenyewe, sisi tutasaidia kusukuma hiyo fedha ya kujenga soko hapo hapo ifike. Lakini mkinihakikishia kwamba hapo panafaa kwa ajili ya biashara, kama hapafai ni jambo lingine.
Katibu Mkuu Chongolo yuko katika ziara ya siku 4 mkoani Kilimanjaro ambapo pamoja na mambo mengine anakagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea kuweka miundombinu bora ya elimu kwa kuimarisha matumizi ya teknolojia ili kuongeza kiwango cha elimu na kukuza ufaulu. Amesema hayo wakati akifungua mafunzo kazi ya walimu 1322 wa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza visiwani Zanzibar. Mtumwa Saidi anaeleza.
Ni mafunzo ya siku 30 kwa walimu wa masomo ya sayansi, hisabati na Kiingereza visiwani Zanzibar yanayoandaliwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kushirikiana na KOICA na shirika la Neiba, ambapo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafungua mafunzo hayo na kueleza mipango ya serikali ya kuinua kiwango cha elimu Zanzibar.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaimarisha matumizi ya teknolojia katika skuli zetu ili kuimarisha ufundishaji na kujifunza kwa walimu na wanafunzi hasa katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari.
Kuongezeka kwa ufaulu kwa wanafunzi kila matokeo kila mwaka ni miongoni mwa jitihada hizi ambazo zinachukuliwa na serikali na wahisani mbalimbali katika kukuza ufanisi wa kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi na walimu katika skuli ya sekondari.
Kiukweli mafunzo ni mazuri, yametusaidia sana, yametusaidia kujua mbinu mbalimbali katika kufundisha masomo haya ya science, ikiwemo kufanya kwa vitendo, ugunduzi wa vitu mbalimbali.
Katika hatua nyingine, Rais Mwinyi amekutana na wanafunzi waliofanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita na kidato cha nne walipata daraja la kwanza, na kusema serikali itahakikisha inaendelea kuboresha miundombinu mizuri ya elimu ili kuongeza kiwango kikubwa cha ufaulu hapa Zanzibar.
Sasa nyinyi vijana nyote, kwa sababu mmepata Division 1, manake nyote mnastahili kwenda vyuo vikuu. Na serikali inachoweza kuahidi kwenu ni kwamba nyote mtapata mikopo ya elimu ya juu. Lakini kama nilivyosema kule Pemba, narudia kusema wale 30 top, the best 30, wale tutawapa scholarship.
Wizara inafanya jitihada za makusudi kuona kwa matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 na 6 yanakuwa mazuri na yenye kupendeza. Kuanzia mwaka huu tunakusudia kuongeza ufaulu angalau kwa wastani, Mheshimiwa, 5% angalau.
Ujio huu wa Ikulu kuitwa Mheshimiwa Rais, kusema la kweli tumefurahi, tena tumefurahi sana. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaahidi kwamba tutajitahidi katika huko vyuoni.
Utaratibu wa Rais kukutana na wanafunzi waliofanya vizuri ni utaratibu ambao unaelezwa kutoa motisha kwa wanafunzi wengine kufanya vizuri zaidi. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Zaidi ya vijana 100 mkoani Lindi wamepata ajira kupitia bidhaa zinazozalishwa na kampuni ya Said Salim Bakhresa baada ya kujengwa kituo cha kusambaza bidhaa hizo mkoani humo. Muhammad Nyaulingo ana taarifa zaidi.
Ni nderemo na vifijo kwa wakazi wa Nachingwea mkoani hapa mara baada ya Azam Ice Cream Center kuzinduliwa rasmi hii leo.
Hii tamu sana hii.
Kwa kipindi kirefu jamii ya Lindi imekuwa na shauku ya kufurahia bidhaa hizi kwa ukaribu zaidi, lakini walilazimika kuzifata Masasi mkoani Mtwara ambako kuna kituo kama hiki.
Sisi kwetu kusini huku kitu kama hicho hamna.
Leo ndo mara ya kwanza.
Yaani ndio kwanza mshamba mmoja wapo ndio mimi. Shukuru Rais wangu Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha na kwa kumsaidia Bakhresa kutuletea haki hii wana kusini. Kwa kweli tumefurahi sana.
Ndio nilikuwa nimezimisha, nilikuwa nakula Dar es Salaam. Tulivyohamia huku ndo juzi juzi ndo nimeziona. Ndo leo nimekuja kununua.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa kuziona na furahi.
Unawaambia nini watoto wenzako?
Na wao wanunue. Maana hizi ice cream ni tamu sana.
Kwa sababu kwanza na tatizo la sukari, lakini hii leo nimethibitishiwa kusema haina tatizo, haina madhara kwa mimi mgonjwa wa kisukari kuitumia. Kwa hiyo napongeza sana katika hili.
Na miongoni mwa watu ambao watakuwa kufunga mkataba na mwekezaji, leo mimi nachukua kisanduku hicho na mchukulia kijana wangu akaanze biashara kesho.
Saidi Mkombozi Sola ni kijana wa Kitanzania na ndiye mkurugenzi wa kituo hiki. Licha ya kuishukuru serikali ya wilaya kwa kumuunga mkono, anasema analenga zaidi kuzalisha ajira nyingi kwa vijana siku za usoni.
Hichi nilichokifanya na kusudia kutoa ajira kwa vijana wasiopungua 100 na kuendelea kwa kuanzia, lakini panapo majaliwa inshallah nitamuomba mkurugenzi wa Bakhresa Limited na afisa masoko wa ice cream hizi anione kwa jicho lingine kijana wao jinsi gani nilivyopambana kutaka kusambaza hizi huduma kwa wananchi, kwa sababu tunahitaji watu wengi hizi bidhaa wazipate. Wengine wanazisikia tu kwenye TV, kwenye redio, lakini hawazijui zinakuwaje, ladha zake ikoje. Sasa nikasema mimi ngoja niweze nipambane, ikiwezekana basi hizi bidhaa na Nachingwea ziweze kupatikana kwa uhakika.
Kwa upande wetu sisi vijana tunashukuru, manake ni fursa kubwa kwa sisi vijana sasa, manake tutakuwa tunajitoa kwenye hii shughuli, tutakuwa yaani hata mambo kama yale wenzetu wanafanya mambo ya kiuni kiuni sasa hivi hayatakuwepo.
Kwa hiyo maanake watu walikuwa wanaenda Dar es Salaam ili angalau kwa mwaka huo wasikose kula angalau hizi koni. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu tumepata huku Nachingwea, tunashukuru sana, tunamwombea maisha marefu Bakhresa, aendelee kujiimarisha kibiashara ili atuletee vitu vingine ambavyo vinaonekana huko havipo, vinapatikana Dar es Salaam tu.
Lakini hapa ndiyo sasa itakuwa senta maalum ya kupata bidhaa zote za Azam kwa mkoa huu wa Lindi. Mimi naitwa Muhammad Nyolingo nikiwa hapa Nachingwea, bidhaa ni tamu kweli kweli.
Lambalamba Lindi. Haya. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeshinikiza ujumbe wa Umoja wa Mataifa kulinda amani nchini humo MONUSCO kumfukuza mara moja msemaji wao Mathias Gillmann. Shinikizo hilo limetolewa na naibu waziri mkuu wa DRC ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Christophe Lutundula katika barua aliyowaandikia MONUSCO. Hatua hiyo ya DRC imekuja kutokana na tuhuma kuwa Gillmann ni sehemu ya chanzo cha vurugu zinazoendelea hivi sasa katika eneo la Kivu Kusini kutokana na kauli zake zenye utata. Katika barua yake, Waziri Lutundula amesema wakati DRC na MONUSCO wanatafuta namna bora kutuliza mambo, msemaji huyo hastahili kuwepo ndani ya mipaka ya nchi hiyo. Afisa mmoja wa DRC ambaye hakutaka jina lake litajwe ameliambia shirika la habari la kimataifa la AFP kuwa wamekerwa na kauli ya msemaji wa MONUSCO kwamba ujumbe wao hauwezi kukabiliana kijeshi na waasi wa kundi la M23. Hayo yanatokea wakati ambapo DRC inatathmini upya suala la kuwaondoa askari wa MONUSCO kutokana na maandamano ya wananchi na ghasia zinazoendelea kushuhudiwa tangu juma lililopita na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30 huku wengine takriban 170 wakijeruhiwa.
Kuangalia mkasa ama mzozo huu baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na MONUSCO, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini humo. Yupo hapa Omar Kavota, yeye akiwa kule nchini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kavota, hebu tuambie tu angalau kwa kidogo, ina maana wananchi wenyewe wa Kongo hawafahamu kwamba MONUSCO hairuhusiwi kushambulia?
Bila shaka nafikiri kuna kutokuelewa, lakini kuna pia uchochezi wa aina moja ama nyingine ambayo imeweza kushuhudiwa, sababu ukiona mambo yalivyoenda huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna msemaji wa Umoja wa Mataifa ambaye aliweza kuonyesha ya kuwa kundi la M23 lina silaha ambayo inakuwa kama silaha ambayo inazidi nguvu jeshi ya Kongo na jeshi ya MONUSCO yenyewe, na hayo matamshi haikueleweka vilivyo na wengi wakati wakizingatia kuwa MONUSCO imeweza kufanya miaka 22 Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kando na hayo matamshi ya msemaji wa MONUSCO, kuna pia msimamizi wa Senate ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye akiwa likizoni katika maeneo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini aliweza kuhamasisha vijana akisema wangeweza kuingia jeshi na kuanza kuwashawishi iwapo wanakadiria vipi kazi ya MONUSCO na kusema je, nyinyi wananchi mnapenda MONUSCO ibaki huku? Hayo matamshi yote ikitiwa pamoja iliweza kuchochea pabaya.
Sawa. Sasa Kavota, kama hali ndio iko namna hiyo, ina maana upande wa serikali una shida yake na MONUSCO nao wana shida yao.
Naam.
Kulikuwa na mkutano unafanyika chini ya usimamizi wa Jean Pierre Lacroix. Huyu ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Alikuja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwishoni mwa wiki iliyopita kujadiliana kuhusu vurugu hizi zilizotokea baina yao. Majadiliano yao na maafikiano yamekuwa ni kitu gani? Maana yake inaonekana kama bado hakuna maafikiano yoyote.
Kunaweza kuwa na mafikiano, lakini inawezekana serikali ya Rais Felix Tshisekedi iko chini ya msukumo wa raia, sababu tunakaribia uchaguzi na wakati raia wanakuwa kama wanajionyesha ya kuwa wanaomba hiki, wanasiasa huwa wakiona nini ambacho raia kweli wanahitaji na inaonekana ya kuwa wakati kama huo una ushawishi. Lakini ukizingatia mkutano ambao umefanyika baina ya Jean-Pierre Lacroix na viongozi wa serikali ya Kongo, waliweza kuafikiana ili waweze kutia kalenda ya pamoja ambayo inaweza kupelekea kwa hiyo MONUSCO iweze kujiondoa polepole kwa kuweza kuheshimu utaratibu fulani. Na huo utaratibu wa awali ulikuwa unaomba MONUSCO ijiondoe ifikapo mwishoni mwa 2024, lakini kufuatana na huo msukumo wa raia inaonekana iwe serikali ya Kongo haipendi tena kuzingatia huo mkataba wa awali kwa kuwa inasukumwa sana na raia wa nchi yake.
Asante. Nakushukuru sana Kavota. Asante kwa uchambuzi wako. Ni Omar Kavota akizungumza nasi.
Asante.
Hali ya hewa na Rajab Mbogo ndio unaofuata.
Karibu katika taarifa ya utabiri wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 ya usiku huu. Naitwa Rajab Mbogo, na leo usiku tunatarajia maeneo mengi kuendelea kuwa ni makavu yakiwa na hali ya baridi katika maeneo mengi, hususan maeneo yenye miinuko kama maeneo haya nyanda za juu katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Songea kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya ubaridi mkali. Lakini vile vile katika mikoa nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya baridi kali ukilinganisha na maeneo mengine yote. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 tu kwa saa katika ukanda wote wa pwani, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, hivyo kufanya hali ya bahari kuwa ni shwari kabisa. Kesho tunatarajia kuwa na mvua katika baadhi tu ya maeneo ikiwemo katika pwani ya kaskazini, jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja, Morogoro, bila kusahau katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Na mvua hizo inayotarajiwa ni mvua ambayo inatarajiwa kuwa ni mvua nyepesi, huku maeneo mengine yote yaliyosalia yakitarajiwa kuwa ni makavu na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika maeneo tofauti tofauti. Tuangalie sasa viwango mbalimbali vya joto Tarajiwa kwa kesho ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa ni joto 30 katika mkoa wa Tabora, Shinyanga, lakini vile vile katika mkoa wa Mtwara kunatarajiwa kuwa ni joto 30 kama kiwango cha juu zaidi cha joto, huku Dar es Salaam ikiwa ni joto 29, vile vile katika kisiwa cha Unguja, bila kusahau jiji la Tanga. Na maeneo mengine yote kwa ujumla wake ni kati ya nyuzi joto 22 katika eneo la Babati pamoja na Arusha hadi nyuzi joto 29 kama inavyojionyesha hapa katika maeneo tofauti tofauti ikiwemo katika mkoa wa Kigoma. Na tuangalie sasa miji mbalimbali Afrika Mashariki tunatarajia kuwa na hali gani ya hewa, huku tukitarajia kuna baadhi ya miji inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, huku miji mingine ikitarajiwa kuwa ni mikavu. Miji inayotarajiwa kuwa na mvua nyepesi ni pamoja na mji wa Kampala pamoja na Mombasa, huku Nairobi na Kigali pakitarajiwa kuwa na hali ya vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Rajab Mbogo, nikutakie usiku usiokuwa na bughudha.
Karibu tuendelee na Azam News. Kilimo cha papai mkoani Shinyanga kimeanza kuwa na cha kuvutia makundi ya wanawake wa mkoa huo kutokana na kuwawezesha upatikanaji wa kipato cha familia na kuchangia uchumi wa nchi. Mmoja ya makundi yaliyoamua kujiingiza katika kilimo hicho ni kundi la wakina mama waliojipa jina la Uamsho. Ungana na Jamal Hashim katika makala ya Shambani ili kujionea kilimo hicho cha papai kinavyofanyika.
Kama unavyoona hii mbegu sasa ni maraika ambayo toka mwaka jana mwezi wa 5 inavunwa, lakini mpaka sasa hivi unaona matunda yake bado ni makubwa.
Hapa ni eneo la Lubaga, manispaa ya Shinyanga, mmea huu wa papai ukiwa tayari kwa mavuno ili kuingia sokoni. Hizi ni juhudi za kina mama wa kundi waliolipa jina la Uamsho, ambao wameamua kujikita katika kilimo hiki cha papai ili kujipatia kipato cha kujikimu kimaisha. Lakini shamba hili ndilo linaonekana lenye upekee wa aina yake, kwani kumepandwa miti mingi ya mapapai. Ni mipapai ya kisasa ya hybrid ambayo ni mifupi ikilinganishwa na aina ya zamani, na mti mmoja huweza kuzaa papai 20 kwa msimu mmoja.
Uzalishaji wa papai kwa msimu huwa tuna kwa uvunaji wetu kwa wiki tunavuna mara moja. Kwa kiwango tunachovuna, mfano kama hili shamba hili la hekari moja tunatoa gunia 12 kila wiki au na zaidi. Soko liko vizuri.
Kiongozi wa kundi hili anasema kuwa wameamua kuchagua aina hii ya kilimo kutokana na kukomaa kwake kwa haraka na faida lukuki katika kuzaa kwake.
La papai ni zao ambalo ni rahisi, halina shida yoyote. Ukitaka kupanda, tunaanza na kuotesha mbegu. Baada ya miezi miwili tunahamisha zile mbegu, tunaandaa mashimo, tunapanda.
Afisa kilimo manispaa ya Shinyanga ambaye pia ni meneja wa shamba la umwagiliaji linalomilikiwa na manispaa hiyo, Helbert Robert, anasema kuwa Shinyanga hutoa mikopo kwa vikundi hivyo ili waweze kulima kisasa na kujipatia tija.
Kwa wanakodi mashamba na wanaenda kuchimba visima vya maji. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa ya fedha walioikopa imeishia kwenye kukodisha mashamba. Sasa halmashauri ikatumia fedha hiyo kwenda kununua eneo ili vikundi vikipatikana viletwe eneo husika ambako tayari kuna miundombinu ya maji na eneo husika. Kwa hiyo tunakuwa tumeepusha zile gharama za kwenda kukodi maeneo. Na hapa ni sehemu mojawapo ya kufanya nini? Ya kujifunza. Kwa hiyo hawa wanakikundi wanapokaa hapa wanakaa ndani ya miaka miwili. Wakishafanya shughuli zao hapa, wakigraduate wanaweza kuondoka kwenda kufanya sehemu nyingine nyumbani. Lakini wakimaliza mikopo yao ikaonekana kama bado wanahitaji, ni rahisi kuwakopesha kwa sababu tumekuwa tukiwahudumia muda wote. Lakini pia afisa kilimo anakuwepo eneo husika. Zamani kina mama walipokuwa wakichukua mikopo, wanatumia moja wapo ya fedha yao kwenda kununua tunaita viuatilifu.
Robert anasema kuwa licha ya kilimo hicho kuwa na fursa, bado papai inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo wadudu waharibifu wa mazao.
Lakini pia papai lina changamoto ya kuna wadudu wanaitwa wadudu mafuta.
Wale wadudu wana defensive mechanism ya mafuta, kwa hiyo hata ukipuliza sumu wale wadudu hawezi kufanya nini? Kutoka kwenye papai. Kwa hiyo lazima tutumie njia nyingine kama sabuni za unga kuosha mapapai ili wale wadudu wafanye nini? Waondoke.
Ukulima wa papai ni aina ya kilimo kinachochukua muda mfupi, lakini soko lake ni kubwa ndani na nje ya nchi. Hadi juma lijalo katika makala ya Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Baada ya kupata makala ya shambani na Jamal Hashim, sasa tupate habari nyingine kutoka kwingineko.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa hofu vijana akiwataka kuingia kwenye kilimo kwa maelezo kuwa serikali imeweka mazingira rafiki ya kupata mikopo kupitia taasisi za fedha zilizopo nchini. Katika kufanikisha hilo, Waziri Mkuu ameagiza halmashauri kote nchini pamoja na wakuu wa mikoa na wilaya kufuatilia kwa ukaribu maelekezo hayo ili kuwawezesha vijana kuanzisha miradi ya kilimo. Shughuli ya uchukuaji fomu ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaomba kuteuliwa kugombea ubunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki imeingia siku ya tatu, ambapo hii leo wagombea 12 wamechukua fomu na kufanya idadi yao mpaka sasa kufikia 48. Katibu wa Chama cha Wanataaluma wa Lishe Tanzania, Scholastica Mringa, amewasisitiza wanawake kunyonyesha watoto kwa miezi 6 tangu walipozaliwa bila kuwapa chakula kingine ili kukuza miili na afya ya akili. Amesema hayo katika uzinduzi wa wiki ya unyonyeshaji duniani mkoani Dar es Salaam, huku akitaka jamii kuachana na dhana potofu kuhusu unyonyeshaji ili kuwalinda watoto na magonjwa. Wakazi wa kijiji cha Nobola na vijiji vingine vitano kata ya Talaga, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, wanakabiliwa na ukosefu wa maji baada ya chanzo walichokuwa kikitegemea, mashine ya kusukuma maji, kuharibika, hivyo kuwafanya kutembea umbali mrefu kutafuta maji.
Kwa Moses Mohamed sasa mtandaoni.
Nami moja kwa moja niilete kwako wewe mtazamaji ambaye umetuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook. Na kubwa zaidi hii leo tulikuwa tukiangazia kuendelea kupanda kwa bei ya mafuta huku matumizi ya gesi yakitazamwa kama mbadala wa kuondoa hiyo sasa heka heka ya uchumi kutikisika. Na Eval Gas anasema tumechelewa sana kuifanya gesi kuwa mbadala. Tungekuwa na mazingira rafiki ya matumizi ya nishati hii, hakika bei ya mafuta kupanda isingekuwa gumzo hapa kwetu. Laban Hisha anasema yaweza kuwa mbadala, lakini hata yenyewe inaweza ikabadilika bei yake kama ikiwa na wateja wengi. Thomas Msalilo anasema watu wengi watakapohamia kwenye gesi, viongozi watakuja kuongeza kodi na tozo, kwa sababu viongozi hawa hawachelewi kuongeza hivyo vitu. Ndio maoni yenu hayo mliotuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook kuhusiana na taarifa hiyo. Tukitoka hapo sasa twende katika tukio ambalo hili bwana, tukio lilitokea jana wakati wa ziara ya siku moja ya rais wa Zambia Hakainde Hichilema alipofika hapa nchini. Moja kati ya vitu ambavyo hatukuwa tukivifahamu na mimi nikapenda sana nikujulishe ni kwamba jana mke wa rais Hakainde Hichilema alikutana na mke wa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, Mama Mariam Mwinyi. Lakini katika kukutana kwao kulikuwa kuna kupeana zawadi kama ishara ya mapenzi na ujirani. Na hicho kilichopewa ni nini hasa? Kama unaona hapo, huyu bibie alipewa mkufu pamoja na hereni zenye vito vya Tanzanite. Nikwambie kwamba hii ni moja kati ya njia sahihi sana za kuendelea kuitangaza Tanzanite ulimwenguni kote. Wakija wageni basi tuwakirimu kwa namna kama hiyo. Asante sana Mama Mariam Mwinyi kwa kile ambacho umekifanya. Tukiachana na taarifa ya Mama Mariam Mwinyi, ni kuambie kwamba utalii Tanzania unazidi kushika kasi, na mcheza basketball kutoka katika mashindano ya NBA kule Marekani si mwingine bali ni Kevin Love pamoja na mpenzi wake Kate walikuwa wakitembelea mbuga zetu za wanyama, na kama unavyowaona hapo wakiwa wanafurahia katika mbuga ya Serengeti. Asante sana kwa kuendelea Angazia Tanzania na tuwakaribishe wengi zaidi katika kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Tumalize na taarifa za mtu kazi Mandonga kupitia katika ukurasa wa 107.3 UFM Radio. Hii leo Mandonga alikuwa anafanya mahojiano mahususi na UFM Radio, na kubwa zaidi akawaambia kwamba mwanaume halii na bahari kamwe haikauki. Huyo ndio Mandonga mtu kazi, akimaanisha kwamba jambo lake bado liko pale pale, licha ya kupoteza mapambano mawili mtawalia, bado ataendelea kuzipiga zile ndonga zake. Ndivyo ambavyo nakamilisha mitandaoni hivyo. Ivona Baruan wanaendelea na wewe.
Kwani alilia? Alilia kwani?
Analilia nini? Hawezi kulia, sema tu.
Ahusisha bahari na
Anasema wale wanaomuona kama kumdhihaki, anasema mwanaume halii na wala hafanyi nini sijui vile, bahari haikauki na wala akuja.
Sasa kwani alilia?
Mandonga alikunja sura hivi ikawa ngumu, lakini nimempenda leo. Anasema pambano linalokuja sasa, huyu atakayepiga atampiga mpaka refarii atashindwa kujua afanye nini, yani refa atashindwa kuamua nisimamisha. Mandonga mtu kazi. Ndio wanasema kwamba wengine sisi ni wafuasi, na mimi pia ni mfuasi wake mpaka siku ya mwisho.
Sawa.
Tunasubiri siku ya mwisho ya Mandonga. Hebu tukupatie muktasari wa habari kabla ya kuhitimisha kabisa.
Kupanda kwa mafuta kunatuathiri sana.
Tumeona mwendelezo wa mfumuko wa bei ya mafuta.
Ni vilio kila kona, bei ya mafuta ikizidi kupaa huku gharama za maisha nazo zikisonga zaidi.
Serikali yawashushia presha wananchi utaratibu wa matibabu bima ya afya nchini.
Mfuko makusudi yake ni kuendelea kuziba gap ya
TACAIDS yatoa ufafanuzi baada ya wafadhili kuanza kujitoa kuweka fedha kwenye ukimwi, malaria na kifua kikuu.
DRC yashinikiza MONUSCO kumfukuza msemaji wao wakimtuhumu kutoa kauli zenye utata.
Asante kwa kuwa nasi na usiku mwema.